Okay. Dogo ndugu mpenzi mtazamaji mnaotutazama. Sa leo kwa siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya kuuliza mawili matatu. Mawili matatu hayo yanahusiana na methali. Nitaenda kuuliza mamethali chache, atakayejibu anapata shilingi 1,000. Oi, brother, kaka.
Nani anakuambia unaniita aje? Unaniita aje? Ni jina hujui?
Kaka, sijui jina lako ndio maana.
Kaka ni nani?
Aya.
Kaka. Kwanza huyo kaka sipendi mambo yake. Unajua ile kitu alinifanyia kaka?
Aya, ngoja basi.
Kaka huko alinifanyia nini? Alinifanyia kwanza ni ndugu yako.
Nisikilize, nisikilize basi, nisikilize.
Kaka ni nani?
Aya, hayuko kaka, sawa, nisikilize.
Mimi jina yangu si kaka, naitwa Tana kana Kibro.
Sawa sawa, na mimi naitwa Mr. Kaboka.
Mr. Kabo?
Mr. Kaboka.
Hiyo jina yako ni fani. Kwani walitafuta jina ingine wakakosa wakakuita hiyo jina.
Hiyo ndio mimi nimechagua.
Ehe.
Sawa, tuko maswali mengi, naomba ujibu maswali yangu matano. Ukijibu nakupa shilingi 1,000.
Maswali yako makani. Unajua lazima unaweza kuna maswali unaweza uliza nikose kujibu. Swali ni gani?
Ni methali tano, ni methali nne tu nataka nikuulize.
Ah, methali. Methali unajua kwanza mimi nilikuwa mwalimu wa Kiswahili. Kitu ilileta shida ni sanifu. Hapa kwa sanifu ndio ilileta shida hapa kidogo tu, lakini Kiswahili, niko sawa, niko sawa.
Sawa, nataka nikuulize kwa mufti basi, kama sanifu imeleta shida nakuuliza kwa mufti.
Hata hiyo mufti ilikuwa ilete shida, lakini kitu ilifanya nikakimbia, nikaiondokea. Hiyo hatukupatana nayo.
Haya, sawa. Si nikuulize basi.
Unataka kuuliza, unipatie nini?
Methali shilingi 1,000.
Moja hivi.
Ya?
Uliza, uliza, uliza.
Niulize.
Uliza.
Unaweza?
Ah, uliza. Nini siwezi?
Swali ya kwanza ama methali ya kwanza, maskini akipata.
Ehe. Matakwei. Ah, ngoja.
Sawa, tuachane na hiyo, twende ya pili.
Si matakwei?
Sijui ulikuwa mwalimu wa wapi? Ulikuwa unafunza watoto nini?
Basi ni matako.
Ah?
Ah, si matako. Basi ni kama si hiyo na ni matako ya pata.
Sawa, acha nikuulize nyingine kwa sababu naona hiyo umeshindwa. Naweza kuuliza nyingine?
Hiyo ya kwanza nilipata.
Haujapata.
Uliza ya pili basi nipate.
Aya, ya pili ni mtaka cha mvunguni.
Mtaka cha mfunguni ni mtu amefumaniwa kwa nyumba ya wenyewe. Huyo ni kwanza alikuwa anafanya nini kwa nyumba ya wenyewe? Bwana ameingia akapatikana.
Ai. Na kweli wewe ulikuwa mwalimu wa Kiswahili?
Nilikuwa mwalimu wa Kiswahili.
Ndio unafunzanga watoto hivyo?
Kwani nafaa niwafundishe aje?
Hey, naona unakosea kabisa Kiswahili.
Hiyo si pia sijapata hiyo.
Hiyo pia bado hata kujaribu hujajaribu.
Ai. Tujaribu ya mwisho basi.
Bado hiyo ni ya tatu, bado ya mwisho. Nimekwambia nitakuuliza methali nne kwa leo.
Hapana. Uliza ya tatu sasa, uliza ya tatu, uliza ya tatu.
Aya, wacha tuone kama ya tatu utajaribu. Ya tatu ni mgema akisifiwa.
Ai, Mgema akisifiwa shindwe, ibilisi, devil worshipper. Kwa nini Mgema anasifiwa? Mtu anafaa kusifiwa ni Yesu na Mungu. Kwa nini Mgema ndiye anasifiwa? Hiyo Mgema akisifiwa, hiyo ni devil worshipper.
Mgema
Huyo mtu ni mbaya kabisa. Illuminati, Illuminati, Illuminati.
Illuminati.
Illuminati. Si niko sawa?
Yaani kwa hiyo Waswahili wamedanganya kusema kwamba mgema akisifiwa.
Mgema akisifiwa devil worshipper.
Sawa, tuachane nayo basi.
Uliza ya mwisho, uliza ya mwisho.
Sasa kama yote umekosa kweli, ya mwisho, ya mwisho unaweza.
Uliza ya mwisho. Uliza ya mwisho, uliza ya mwisho.
Ya mwisho.
Uliza ya mwisho.
Ya mwisho, hapa na hapa, haba na haba.
Hapa na haba. Wacha hiyo mambo ya mahaba. Hiyo ni tabia mbaya bwana. Wachana nayo kabisa. Wacha tabia mbaya. Hiyo nini unaleta? Tabia mbaya toka hapa. Ni maswali gani unaule? Kwenda huko.
Aya.
Unauliza maswali gani hapa matabia mbaya? Kwenda huko. Matapagi.